Nikusaidie nini?
Samahani, kuna mbaba nilikuwa namuulizia mnene mnene hivi mweusi, ni fundi viatu. Sijui nimemkuta.
Kwani wewe nani?
Mimi ni mwalimu wa boarding.
Ulikuwa na shida gani naye?
Huyu bwana fundi viatu, kuna viatu vya wanafunzi nilimpelekea akashone. Sasa cha ajabu viatu vyenyewe ya kushona, na nikamrudia baadaye akaniambia vimeibiwa. Umenielewa? Nilienda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia kwamba njoo siku nyingine, na siku yenyewe ndo leo. Lakini cha ajabu nimefika kwa mwenyekiti, mwenyekiti sijamkuta. Nikaona ngoja niulizie kwa huyu baba fundi viatu anapokaa, ndo nikaelekezwa hapa.
Yaani hata hujakosea, ndo hapa hapa anapokaa, ila sasa hivi hayupo. Alafu sasa huyo baba sio wewe tu ndugu yangu, mimi mwenyewe hapa nina majanga naye mengi, namdai kodi ya miezi
Mitatu.
hataki kuhama. Si afadhali wewe viatu unaweza hata ukaenda Karume ukanunua 10,000 10,000. Mimi namdai 150,000. Umenielewa? Chooni hapo tu nakutajia tu matatizo yanayonisibu juu yake. Chooni kila siku anaacha mizigo. Aya, wewe kwenye nyumba yako unaweza ukampangisha mtu anakuja na vipaseli, sio anajidai yeye ndo anapendeza kuliko wewe, unaweza? Upo unamdai, unaweza? Wewe mimi sikuweza, hamna. Umeelewa? Nikachukua hatua. Nikasema ngoja nimuite dalali mjumbe. Umeelewa? Nimemuita yule baba bwana, nikajua akili zake ziko sawa. Nimemuelezea nipo namtegemea yeye ndo anisaidie. Ha. Kesi imefikia wapi? Nimeachwa mataa, nipo nahangaika naye kang'ania ndani kwangu. Nikasema yote 9 10. Nikasema ngoja niende kwa mwenyekiti. Nimeenda kwa mwenyekiti kama ulivyosema. Nimeambiwa nitalipwa, yaani kila kitu changu nitakipata, lakini mpaka sasa hivi ni kimya na sijui nitumie njia gani ili kumuondoa humu ndani. Ni ananitia uzito.
Unajua dadangu, kama nilivyokuambia mimi ni mwalimu na vile viatu vya wanafunzi, na hivi shule zimeshafunguliwa, wanafunzi wanategemea vile viatu ili wapate kuja shule, watavaa nini?
Kwanza kabisa pole. Wewe naye umelala sana kama uji wa mgonjwa. Yaani umelala. Wewe unioni mimi? Mimi nimekaa kimandonga mtu kazi. Yaani hapa akija nyewe ninaweza nikamkaba, nikamtia vitisho, bado akiendelea, akienda kwa barabarani anakumbuka mimi ninamdai. Sasa mimi nachotaka mimi na wewe tuwe timu hii, timu moja. Hapa tuungane, tujue tunafanya nini ili tupate vitu vyetu. Mimi nipate laki yangu na nusu, wewe upate viatu vyako baba, alafu kila mtu apite hivi. Umesikia? Tuungane tufanye kazi pamoja. Nikishapata laki yangu na nusu, ukishapata viatu vyako unapita hivi, mimi nakula hivi. Umesikia? Kwa sababu huyu mwenyekiti na huyu dalali mjumbe, mimi naona lao ni hili moja.
Moja.
Kwa sababu gani? Wewe mtu gani eti unapeleka kila siku malalamiko usikilizwi? Hawa wanakula rushwa. Yaani sio kweli. Kwa sisi ambao hatuna hela za kuwapa rushwa tutakomaa. Hapa cha kufanya ndio hivyo. Sio, umeelewa?
Sawa, mimi naondoka, ila baadaye nitarudi. Umenielewa? Na usimwambie kama nilikuja hapa, sawa? Na ikitokea kama nimekuja hapa sijamkuta, basi kuna jambo mimi na wewe tutaongea ili tujue haki zetu tunazipataje mimi na wewe.
Sawa, na uje kweli. Sio kwamba mimi najua nipo na wewe alafu kumbe haupo na mimi. Haya, karibu siku nyingine.
Ehe, mdogo wangu, vipi kuhusu ile swala lako? Yule fundi viatu amekubali kulipa pesa yako?
Amna, hajanilipa, lakini nilienda kwa mwenyekiti nikaongea naye. Mwenyekiti akasema akipata hiyo hela nitaipata kwake kwa mwenyekiti. Kwa hiyo ndo nasubiri hapa niende nikaichukue hela yangu.
Unajua jambo lako linachekesha sana. Yaani umetoka hapa umeenda hadi kwa mwenyekiti, na wewe fundi viatu umemkuta hadi kwa mwenyekiti, kashindwa kukulipa hela yako, kasema hela ataiacha pale kwa mwenyekiti uifuate. Kwanza mwenyekiti mwenyewe anachekesha, alishindwa nini kukulipa hiyo 2,000? Alafu huyo jamaa akipeleka ofisini pale aichukue yeye mwenyewe mwenyekiti. Yaani viongozi wengine kweli ni vituko.
Yaani mwenyekiti kashindwa kukupa 2000 jamani, 2000. Bara. Ndugu yangu, mimi cha kushauri, hebu achana na hilo swala. Huyo fundi viatu atakuumiza kichwa, atakupotezea muda wako. Achana na hiyo hela, msamee tu, kwani 2000 kitu gani na wewe naye? Unakaa unang'ang'ania 2000, 2000 wewe inakusaidia nini? Msamee, achana naye. Unaenda huko kwenye maofisi huko ya kijiji kujizalilisha tu ndugu yangu.
Yaani kiukweli dadangu, mimi siwezi kusamehe hela hata siku moja. Kazi yenyewe nayoifanya hiyo ya mgahawani, malipo 4,000 kwa siku. Aya, hiyo 2,000 nayomdai nimepata 2,000. Mimi siwezi kwa kweli.
Hivi humu ndani kuna kitu ambacho hupati? Si unakula unashiba, kuvaa vizuri unavaa unapendeza. Kitu gani ambacho humu ndani wewe hujakipata? Labda umekikosa mpaka unaenda huko unakitafuta kwa shida, unafanya kazi za mama ntilie, kazi za kuhangaika, sikuzalilishana huko. Unajua unanizalisha mimi dada yako jamani. Maisha yetu hayaendani kabisa na kazi unayofanya ndugu yangu. Kwani usiachane na kazi hiyo jamani?
Sawa dadangu, hapa kuna maisha mazuri, kuna hela nakula, lakini mimi siwezi nikakutegemea wewe kila siku. Kuna leo na kesho. Haya, leo umeanguka, mimi nafanyaje? Alafu hizi hela sio zangu, ni za kwako, na mimi najifunza kutafuta cha kwangu. Siwezi kila siku nikawa nakutegemea wewe. Ukiangalia mwenyewe umri unaenda.
Unajua wewe hiyo elimu yako hiyo si ya sheria hiyo nakwambia, yaani imeshakaa kichwani mwako. Muda wote wewe unawaza hela tu jamani. Hata kama unawaza hela ndio kazi za mama ntilie jamani, kazi za ubwabwa kweli jamani. Hapo sasa ni wewe. Ni maamuzi ni yako. Nakupa option mbili. Achana na hiyo kazi ya mama ntilie, nifanye kazi, nikutafutie kazi ya maana. Sawa, hiyo kazi haiendani kabisa na maisha yetu hapa nyumbani. Si unanielewa?
Alafu kingine, usidharau kazi dada. Hata hao mama ntilie unaowasema wanatamani kuwa na pesa na maisha mazuri. Kila kazi ni kazi. Alafu inabidi umuombe Mungu msamaha. Hizo dharau zako hizo uzipunguze dadangu, sio vizuri.
Huyu fundi utapeli kashauzoea. Kwa jinsi wanavyonichengesha chengesha na mwenyekiti, wanaonekana wote lao moja. Kwa sababu nikimpigia yule fundi simu yangu ashiki, nikimpigia mwenyekiti simu yangu ashiki. Na hata wakikuta miss call hawanitafuti kabisa. Sasa basi, mimi nimekuja hapa kwa mara ya mwisho na nimekuja kukwambia kitu. Kwa sababu wale wote wameshaungana. Sasa mimi nina rafiki yangu afande. Nataka niende nikamuelekeze kila kitu. Nikamuelezee kila kitu juu ya kupata mimi mali zangu. Umenielewa? Nikishazungumza naye nitamuelekeza aje hapa. Sawa? Nitamuelekeza aje hapa kama atamkuta au kama atakukuta wewe. Umenielewa? Ili kila kitu kiende sawa, tujue mimi na wewe tunapataje haki yetu. Baada ya kuja hapa, wewe sasa inatakiwa umpe ushirikiano wa kutosha. Umenielewa?
Ila usisahau kitu kimoja, huyo afande anapokuja hapa hajitambulishe, maana mimi sinaga dogo, alafu hii dunia imeharibika, watu siku hizi ni majambazi.
Ni kweli ulichosema. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akaja hapa akajitambulisha askari na nini, kumbe akawa tapeli. Umeelewa? Na mimi nitamwambia, umeelewa? Atafika hapa atajitambulisha, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Alafu unaitwa nani? Yaani maana tumeongea tu sijui unaitwa nani, hujui unaitwa nani.
Utakuwa uanze kuniambia jina lako naitwa nani?
Aya, sawa. Mi naitwa Miss Lecho mrembo, yani ukizunguka kitongoji chote hiki hamna mtu mwenye sura kama yangu nzuri. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ticha Magula.
Jina zuri, unajua ni Samboi. Ila mimi na imani haujaoa. Si haujaoa? Tuachane na hayo. Mimi na imani lakini kabisa haujaoa. Ila ngoja kwanza tumalize haya mambo, tutaongea mengi.
Sawa. Nitamuelekeza yule afande aje. Kikubwa wewe utakuwa unaonyesha ushirikiano. Umeelewa?
Sawa teacher.
Unashtuka nini? Wewe naye hujui kujiongeza?
Wewe unaniboa.
Acha mimi niende.
Haya.
Ngoja tushughulikie hili swala, mambo mengine yote yatakuwa sawa.
Sawa.
Sawa?
Ufike salama. Ufunge hilo geti.
Bonge! Mtumiwa! Mwizi! Mwizi wengine wakaa kwenye hiyo wanakusha kuwa mwizi hapo nakaa ndani ya geti. Sidharau za kudharau nchi hizi. Mwizi. Uko chini ya ulinzi.
Nani unataka kuniharibia nyumba yako? Bonge bonge bonge.
Nani kakusuka kwanza? Kakusuka kichwa chenyewe kama nywele hazitakaa sawa hizi. Nani kakusuka msukoni akakuchagulia nani we dada? Yaani msuko wa design hiyo kuna vichwa vinakaa, msuko unakaa. Ndio maana natoka bila nidhamu.
Hebu ongea kilichokuleta hapa.
Haya, okay. Naitwa Afande Kalokola. Natoka kituo cha kati.
Unasemaje?
Naomba nimpate Bonge.
Hayupo.
Hii binti unakiangalia sura unaionaje? Hii ni ya kupiga tarumbeta hii. Hii ni ya kupiga mnanda. Hii ni ya kumembeleza mtu. Hapa naongea kwa herufi kubwa, na maanisha. Huyu bwana Bonge anatafutwa, nishamtafuta ofisini kwake, nishamtafuta kazini kwake, nishamtafuta sehemu anakojishughulisha, nishamtafuta sehemu anakojihangaishia. Maanisha na maanisha sehemu za kazi zote nishamfight. Hapa nimekuja hapa bwana Bonge, naomba mtoe humu ndani.
We baba, mimi nimeshasema huyo bwana Bonge hapa hayupo. Mimi mwenyewe nina mashtaka yangu, ana kesi zangu sijamsomea. Kwa hiyo kama yupo humu ndani mimi nimficha kwa sababu zipi? Siwezi kumficha, naomba tu unielewe, nina shughuli nyingi sana za kufanya.
Ah. Sasa jeshi la polisi likigundua kwamba kuna namna fulani binti anataka kuidanganya serikali, utahusika katika hilo. Lakini kuna kitu umekizungumzia kizuri zaidi kwamba na wewe una mashtaka yake, si ndio? Kwa hiyo jeshi la polisi linasema hivi, kanuni A kundi B, kama una tatizo lolote na shida yote na mtu, toa ushirikiano. Kwa hiyo kama na yeye anawasumbua bwana Bonge, inabidi utoe ushirikiano wowote. Sawa bibie?
Nimekuelewa, umemaliza au?
Nimalize wapi wakati tunaingia kwenye vitu vya msingi? Hapo tulikuwa tunamtafuta Bonge, niko katika sasa kutambua wewe unaitwa nani?
Naitwa Lechu.
Lecho. Mbona kina Lecho wengi hawana mwanya, wewe una mwanya. Wewe Lecho wapi? Mbona kina Lecho wengi hawana mwanya? Wewe ni Lecho ambao una mwanya wa hapa ambao unakusaidia hata kama una mafua unaweza kupumua kiurahisi. Sasa binti, ipo hivi. Mimi unazungumza na mimi sio kama wale maskari. Unaweza kuona kazi na sio niko pepere pepere au kaniona mweusi kwa macho ya nyama. Macho ya roho mimi mweupe kama wewe. Sawa bibi eh? Of course mimi ni mkuu wa kituo pale. Naitwa Afande Kalokola. Kama ulishasikiaga mtu ambaye kuna meli ilizama Bukoma akaitoa akaileta Kigamboni, ndio kile kivuko ambacho watu wanavuka kutoka feri kwenda kule, ndio mimi. Na historia kidogo kubwa. Si askari ambaye anajitafuta, ni tayari nishajipata. Kwa namna hiyo ninataka swali la msingi sana, tusidanganyane. Umri ulikuwa sio umri wa kudanganya. Umeolewa?
Sijaolewa.
Hii ndio point ya kina dada, hata kama ukiolewa wanaikata. Na mimi nikaanza kwenye mikwala, nikakuleta kwanza kwamba nina kazi na hivi na hivi. Sasa sikia bibie, tusiende mbali. Usione kama natumia hiyo wewe sema tumia kisosado, tumia kisosado, mimi simu kubwa iko nyumbani. Weka namba yako. Sawa bibie?
Sawa.
Na hii ipo katika utaratibu wa kijeshi. Lazima unapofika kwa raia lazima utambue kwamba huyu mtu namna gani. Andika namba tuwasiliane.
Mwenyewe hata sio kubwa, unajifanya umeolewa ndio hatari.
Ndio hiyo. Hii mbona kuna Bonge?
Wewe humo hamna.
Sasa bibie, umeona namba ulionipa? Hii muda wote, dakika yote, hata simu ikita mamako na ikawatana na simu yangu, anza kwangu ndio ipate, ndio upokee. Sawa? Yabi mkubwa wako ile unaachana nao unapokea kwa kamanda. Hiyo nayo ipo kisheria. Sasa jichanganye.